Tu unaweza ukazungumza kitu tofauti na kile unachokikusudia wewe. Siku moja tulikuwa kwenye mjadala fulani, na ule mjadala ukawa una ubishi mwingi. Unajua tabia yetu sisi tukijadiliana, wakati mwingine joto linapanda, unakuja ubishi. Na ubishi unakuwa kawaida yako wakati mwingine hata kama huna hoja, walimradi tu unataka umshinde mwenzio hata kwa maneno. Sasa mtu mmoja alikuwa fedhuli sana wa kusema, alikuwa mbishi sana, akaja akakosea pahala pa kusema jamaa, akasema jimaa, akaitia kisra ile jim badala ya kuitia fatha. Jamaa kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kukusanya, jamaa yajma'u jamaa au jamaa kundi. Ukitia kisra jimaa inakuwa ni kile kitendo cha mke na mume chumbani, shakuwa maana yake nyingine kabisa. Akakosea akaja akasema jimaa. Na yeye alikuwa fedhuli, basi watu wakamkamata hapo hapo, hawakumwacha mpaka dakika mwisho. Alitoka kwenye mjadala, akakataa kabisa ule mjadala, ndio keshavuruga sasa. Yeye akitaka kusema neno tu watu wanaanza jimaa wanamfanyia vurugu. Akatoka kwenye mjadala kuweza kuendelea. Kwa hiyo sasa lugha ya Kiarabu inataka tahadhari ile ya fasaha. Na ukiwa katika hali ya kawaida ukikosea kila mtu atakuvumilia, lakini ukiwa katika hali ya ubishi hawakuacha watu, watakutandika. Kwa hivyo twende na tahadhari sote kukosea binadamu, kullu ibn adama khata. Basi sharat itakuwa ni alama wa jam'uhu, na wingi wake hizo alama ashrat, sio shurut. Shartun jamu yake shurutun, sharatun jamu yake ashrat. Lazima ichemke, kama haijachemka haijawa nini? Haijawa chai. Lakini kuchemka kwa maji tu si lazima kupelekee kuwepo na chai. Yanaweza kuchemka maji bila kuwa chai, lakini haiwezi kuwa chai bila maji kuchemka. Kwa hivyo kimoja kinakuwa tegemeo kwa ajili ya kufanya chingine, lakini kuwepo kwake si lazima kufikishe kwenye lile jingine linalotakiwa. Akili pia inakwambia hivyo, na hilo ndio nini? Ndio sharti hilo. Kuwa mtu mwanamume si lazima aoe, lakini ili aoe lazima awe vipi? Mwanamume. Kama haja mwanamume ataoa vipi? Labda aolewe. Umeona? Hasa min ghairi ifdha'in. Anaweza kuwa mwanamume akajaoa, lakini sharti la kuoa uwe mwanamume. Kwa hivyo sharti linakuwa ni kitu ambacho kinategemewa katika kutengeneza hiyo hukumu huko, lakini kikiwepo si lazima hukumu itengenezeke. Kinaweza kuwepo kitu hicho na hukumu bado haijatengenezeka. Hiyo ndio falsafa ya sharti. Sasa ukifahamu hiyo haikupi shida kokote kule kwamba haya ndio masharti, ushafahamu nini maana yake. Utaangalia yale mambo, sema yanaweza kuwepo na jambo likawa, na yanaweza kuwepo na bila kuwa jambo lenyewe, lakini ile jambo haliwezi kuwa bila haya mambo. Ndio maana kaitwa masharti. Sasa hapa tunao mkopo, lakini una masharti. Yani bila masharti hayo mkopo huu hauwezi kupatikana. Lakini masharti yanaweza kuwepo na mkopo vile vile usiupate wala usiutafute. Kwa hivyo unaikuta hiyo ndio maana ya sharti. Kae vizuri kwenye kichwa na itofautike na ile sababu kule. Kwa sababu watu wengine huchanganya la sababu akalifanya sharti, la sharti akalifanya sababu, matokeo yake anakuwa anazikosea zile hukumu. Haya, wal unaweza ukazungumza kitu tofauti na kile unachokikusudia wewe. Siku moja tulikuwa kwenye mjadala fulani, na ule mjadala ukawa una ubishi mwingi. Unajua tabia yetu sisi tukijadiliana wakati mwingine joto linapanda, unakuja ubishi. Na ubishi unakuwa kawaida yako wakati mwingine hata kama huna hoja, walimradi tu unataka umshinde mwenzio hata kwa maneno. Sasa mtu mmoja alikuwa fedhuli sana wa kusema, alikuwa mbishi sana, akaja akakosea pahala pa kusema jamaa, akasema jimaa, akaitia kisra ile jim badala ya kuitia fatha. Jamaa kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kukusanya, jamaa yajma'u jamaa au jamaa kundi. Ukitia kisra jimaa inakuwa ni kile kitendo cha mke na mume chumbani, shakuwa maana yake nyingine kabisa. Akakosea akaja akasema jimaa. Na yeye alikuwa fedhuli, basi watu wakamkamata hapo hapo, hawakumwacha mpaka dakika mwisho.
Alitoka kwenye mjadala akakataa kabisa ule mjadala, ndio keshavuruga sasa. Yeye akitaka kusema neno tu watu wanaanza jimaa wanamfanyia vurugu. Akatoka kwenye mjadala kuweza kuendelea. Kwa hiyo sasa lugha ya Kiarabu inataka tahadhari ile ya fasaha. Na ukiwa katika hali ya kawaida ukikosea kila mtu atakuvumilia, lakini ukiwa katika hali ya ubishi hawakuachi watu, watakutandika. Kwa hivyo tuende na tahadhari sote, kukosea binadamu, kullu ibn adama khata. Basi sharat itakuwa ni alama wa jam'uhu, na wingi wake hizo alama ashrat, sio shurut. Shartun jamu yake shurutun, sharatun jamu yake ashrat. Halafu wewe unaliuza sasa, unamuuzia mtu, utamkabidhi vipi wakati liko kwenye mikono ya nani? Ya serikali? Uwezi. Ni sharti kwamba unachokiuza uweze kumkabidhi yule ambaye amenunua. Au unamuuzia mtu samaki yumo ndani ya bahari, unaambia yule nguru unamwona yule yule nakuuzia, nipe shilingi 30,000 yule pale. Unaweza kumkabidhi? Nenda kwanza kamtoe, umlete huku nje, uwe na uwezo wa kumkabidhi alafu sasa ndo muuze. Kwa hivyo uwezo wa kukabidhi bidhaa au kitu ni sharti katika kusihi kwa biashara yoyote ile. Tumefahamiana? Sasa mtu kesha kunyang'anya simu, mbabe anaondoka nayo, wewe ndo unaiuza. Nauza simu yangu, anayo yule mwizi. Sasa huna uwezo wa kukabidhi, kwa hivyo huwezi kuiuza bidhaa. Ili uweze kuiuza uwe na uwezo wa kukabidhi, hilo ni sharti. Wazaujiyatu liiqa'i talaq, kutokea kabla ya ndoa au haiwezi kutokea mahala ambapo ndoa haipo. Hii ni hypothetical wanasema wataalamu, ni jambo la kufikirika zaidi kuliko la kutendeka. Yaani kwa mfano kama mtu akimwambia mwanamke mimi nakuoa wewe, lakini utakapokushakuwa mke wangu ndo talaka yako ya kwanza tayari. Sasa hii ni talaka au si talaka? Si talaka, kwa sababu hajawa mkewe. Uwezo wa kutoa talaka unakuja baada ya ndoa kukamilika. Hasa afungishwe ndoa pale, tumekuozesha, nimekubali na nini na nini, tumemaliza pale, akitoa talaka itatokea. Lakini kabla ya kuoa hawezi kutoa talaka, kwa sababu talaka inakuja baada ya ndoa, haiji kabla ya nini? Kabla ya ndoa. Mmeziona sheria zilivyojipanga. Anaweza mtu akasema hivyo, au inaweza kuja kesi sema mimi nilimwambia mwanamke kwamba nikishakukuoa nitakuwa nishakuacha talaka zote tatu. Haiwi talaka. Nikishakukuoa nitakuwa nimekuacha. Huwezi kupangilia namna hiyo. Oa halafu uache, ndio tutaweza kuhesabu kwa hizi talaka zimetokea. Lakini kama ndoa haijafanyika na talaka itakuwa bado haijatokea. Sasa talaka ni baada ya ndoa. Tumefahamiana? Kwa hivyo unakuta yanajipanga mambo namna hiyo. Walihsanu lisababia rushdu ni uwezo wa kutumia. Unajua kwamba hii ni shilingi 1000 na nikitoa 1000 naweza kununua kitu gani, na kama change inaweza kubaki kiasi gani. Ule ndo rushdi, uwezo wa kutumia pesa. Sasa kuna mtu anakuwa hana uwezo wa kutumia pesa. Wengine ni watu wazima, wengine ni watoto wadogo. Yaani unaweza kumpa mtoto mdogo shilingi 10,000 kwa mfano siku ya sikukuu, akaenda kununua mabofu yote. Wengine hawajui mabofu nini, labda tuseme nini yale mabaluni, maputo ya kujaza upepo. Wengine wanaita maputo yani. Sisi kwetu puto ni lile linaloruka juu kabisa kule. Sisi tunaita mabofu yani. Sasa anaweza kwenda kununua yale shilingi 10,000 zote kanunua madubwana yale, moja lina sura ya nyoka, moja lina sura ya korosho, Moja limechorwa kama paka hivi, basi shilingi 10,000. Huyu sasa hana uongofu, hana uwezo wa kutumia pesa. Sasa anaweza kuwa kwa sababu ya udogo wa umri, na mwingine kwa sababu tu ya akili yake mbovu. Alikuwa kwa mtu mmoja hapa, sitaki kumtaja kwa jina, nafikiri Kahama. Yeye mkubwa kuliko ndugu zake, na ndugu zake wanafanya biashara. Sasa lakini yeye akili yake ni mtu ambaye hajui kutumia pesa. Kwa hivyo siku zote wanampa pesa kidogo kidogo. Akipewa 100,000, ikitokea bahati mbaya akapata 100,000, akapita barazani, vijana wakimsifu tu, anazo anazo, basi ataanza kutoa.
Atazimaliza laki pale pale kwa kuambiwa anazo tu. Atatoa sasa hivi huyo anazo, na vijana washamjua. Kwa hivyo akipita tu wanaanza anazo, anazo, atatoa, anazo, anapiga makofi, anaanza kuzitoa. Akirudi nyumbani hana kitu. Kweli, kwa sababu imeonekana ana mental case sahihi kabisa. Hiyo ishakuwa ni mental case. Ikifikia hapo ni mental case hakika kabisa, wala hakuna ubishi. Sasa mtu namna kama hii, hata angekuwa mtu mzima, hawezi kupewa nafasi ya kuwa na pesa au kutumia pesa zake, atazuiwa. Sababu ni kwamba lazima awe ana uwezo wa kudhibiti yale matumizi ya zile pesa. Tumefahamiana? Na ndio maana akipita asema anazo, asema sina, na siku hiyo hana kweli. Basi hana tena, ndio watu hawajapata kitu, hawajapona eh? Lakini pesa za ukoo wake zimepona. Na namna kama hiyo. Wako watu wanapenda masifa katika mambo mbali mbali mbali. Wengine unamuona yuko mzima smart, lakini akisifiwa sana tu anaharibika akili yake. Wako na wengine akilaumiwa sana anaharibika akili yake. Hawawezi kuvumilia mikiki mikiki. Kila mmoja na moyo wake. Lidafi mali yatimi ilayhi, kwa ajili ya kumpa mali yatima, kumpa mali yake yatima. Yule yatima kama kafiwa na baba yake, alafu kuna mali imeachwa, tutamtizama anayo akili ya kuitunza ile mali, alafu ndo tutaanza kumkabidhi. Vinginevyo lazima ikasimamiwe, kwa sababu suala ni usimamizi. Ile mali akikosea kusimamia itapotea. Katolea mfano wa yatima tu, lakini katika masuala yote kwa ujumla wake, hata kwenye mambo ya ufalme wanatumia. Kwa mfano kafa mtu, alafu anayetarajiwa kumrithi mfalme ni mtoto mdogo au ni kijana, lakini anaonekana bado bisho, chekbobu chekbobu na nini anapenda matanuzi na hivi. Wanamzuia wakati mwingine kumpa ufalme, wanamtafuta mtu mwingine, kama ni ami yake au babu yake au nani au mtu mwingine yote katika ukoo, anakamata ule uongozi. Yule anatangazwa kama ni mfalme, lakini mamlaka na uendeshaji unaendeshwa na huyu mwenye busara, mpaka atakapotulia yule kichwa chake sawa sawa, anakabidhiwa mwenyewe. Inaleta maneno wakati mwingine, lakini wanafanya wote ufalme, kwa sababu wasema huyu kichwa chake kwa kupokea ufalme itakuwa tabu. Iko siku atavua nguo mbele ya kamera huyu mfalme mzima eh? Kwani wanamuziki hawafanyi? Huko kwenye majukwaa anasifiwa, atavua, anaanza kutoa kofia anatupa, anatoa t-shirt atavua, anatoa suruali anabaki na bukta atavua, mwisho anabaki na chupi. Watu wanashangilia, kisha data kwenye jukwaa yule kwa mashangwe na nini na kila kitu wanafanya. Sasa kwa hivyo huwezi kumkabidhi dhamana kubwa mtu ambaye akili yake inaweza kuchezewa na mashangwe kwa kiwango hicho. Na mali ni hivyo hivyo, na uongozi ni hivyo hivyo, na hata dhamana zetu sisi za kiwanachuoni huwezi tu kumkabidhi mtu yoyote. Mwingine anaweza kuwa nayo elimu lakini bado hajawa tayari kupokea hiyo dhamana. Kwa hivyo atachukua yale anayoweza kuyafanya, asiyoweza ayaache, washike wengine. Zote hizo ndio rushdi eh? Tu huwezi kukimiliki mpaka iwe ama umekinunua au umegaiwa au umerithi, ziko njia zake. Sasa kuuza na kununua ni sababu moja ya kumiliki. Yule anayeuza anayeondoa mamlaka kwake kumpelekea anayenunua, na anayenunua anayapokea mamlaka kutoka kwa muuzaji. Kwa hivyo biashara ni sababu moja kubwa ya kuhamisha mamlaka kutoka mkono mmoja kwenda kwenye mkono mwingine. Hiyo ni sababu, haina shaka yoyote. Idha tawafarat shurutu, lakini yatakapokuwa yamepatikana masharti yake. Kuna masharti huko, kile kinachouzwa yule anayekiuza kiwe chake, si cha mtu mwingine, au kama cha mtu mwingine basi karuhusiwa yeye kukiuza. Yapo masharti ya kukamilisha hiyo sababu, na auze kwa hiari yake, sio kwa kulazimishwa, au labda kama kalazimishwa na mahakama kwa sababu ya madeni aliyonayo, huko kunaitwa kufilisika. Hiyo ni bankruptcy, kufilisika huko kupo kwa mujibu wa sheria, kunatambulika. Kishafika mahala mahakama inapiga tanji, kwa hivyo vinauzwa vitu. Lakini mara nyingi ukinunua kitu ambacho kimeuzwa na mahakama, kuna kuwa na uhasama baina yako wewe ulinunua na yule aliyefilisiwa. Ni yeye hafikiri kuwa mahakama ndio ilomfilisi, anafikiri kwamba wewe ulionunua ndio ulomfilisi. Na huu ni ujinga, kwa sababu mahakama ndio iliyoamua viuzwe vile vitu, sio huyo aliyekuja kununua. Na kama hakununua yeye, angeweza kununua mwingine.
Sasa kuna mtu anafikiri kuwa ikitangaza tu mahakama vitu vya mtu fulani vinafilisiwa, vinauzwa, maanake watu wote hawatokwenda kuvinunua. Anaweza labda kushawishi ulimwengu mzima uache kuvinunua mpaka mahakama ikome kuvinadi vile vitu. Haitokei hivyo katika dunia. Watatokea watu wanakwenda kununua, alafu wewe unawafanyia chuki. Chuki gani? Kosa lako mwenyewe. Pambana na sheria, usipambane na mtu aliyokwenda kanunua kile kitu. Lakini wako watu namna hiyo wanafanya chuki juu ya yule aliyekinunua, wakati hakuna sababu ya kumfanyia chuki aliyekinunua. Huo ni ujinga tu. Wewe una tatizo lako mwenyewe la kisheria limekufikisha pale. Lakini kuna baadhi ya watu maskini wanasita, wanaogopa kununua vitu vya namna ile kwa sababu hawataki ile chuki na nini, eh? Lakini ukweli hakuna sababu ya kumfanyia chuki mtu aliyenunua kitu hicho, eh? Haya, twendeni. Kwa hivyo rushdu ni uwezo wa kutumia. Unajua kwamba hii ni shilingi 1000 na nikitoa 1000 naweza kununua kitu gani, na kama chenji inaweza kubaki kiasi gani. Ule ndo rushdu, uwezo wa kutumia pesa. Sasa kuna mtu anakuwa hana uwezo wa kutumia pesa. Wengine ni watu wazima, wengine ni watoto wadogo. Yaani unaweza kumpa mtoto mdogo shilingi 10,000 kwa mfano siku ya sikukuu, akaenda kununua mabofu yote. Wengine hawajui mabofu nini, labda tuseme nini yale mabaluni, maputo ya kujaza upepo. Wengine wanaita maputo yani. Sisi kwetu puto ni lile linaloruka juu kabisa kule. Sisi tunaita mabofu yani. Sasa anaweza kwenda kununua yale shilingi 10,000 zote kanunua madubwana yale, moja lina sura ya nyoka, moja lina sura ya korosho, eh? Moja limechorwa kama paka hivi, basi shilingi 10,000. Huyu sasa hana uongofu, hana uwezo wa kutumia pesa. Sasa anaweza kuwa kwa sababu ya udogo wa umri, na mwingine kwa sababu tu ya akili yake mbovu. Alikuwa kwa mtu mmoja hapa, sitaki kumtaja kwa jina, nafikiri Kahama. Yeye mkubwa kuliko ndugu zake, na ndugu zake wanafanya biashara. Sasa lakini yeye akili yake ni mtu ambaye hajui kutumia pesa. Kwa hivyo siku zote wanampa pesa kidogo kidogo. Akipewa 100,000, ikitokea bahati mbaya akapata 100,000, akapita barazani, vijana wakimsifu tu, anazo, anazo, basi ataanza kutoa. Atazimaliza laki pale pale kwa kuambiwa anazo tu. Atatoa sasa hivi huyo, anazo, na vijana washamjua. Kwa hivyo akipita tu wanaanza anazo, anazo, atatoa, anazo, anapiga makofi, anaanza kuzitoa. Akirudi nyumbani hana kitu. Kweli, kwa sababu imeonekana ana mental case. Sahihi kabisa. Hiyo ishakuwa ni mental case. Ikifikia hapo ni mental case. Hakika kabisa. Wala hakuna ubishi. Sasa mtu namna kama hii, hata angekuwa mtu mzima, hawezi kupewa nafasi ya kuwa na pesa au kutumia pesa zake, atazuiwa. Sababu ni kwamba lazima awe ana uwezo wa kudhibiti yale matumizi ya zile pesa. Tumefahamiana? Na ndio maana akipita asema anazo, asema sina, na siku hiyo hana kweli. Basi hana tena, ndio watu hawajapata kitu, hawajapona, eh? Lakini pesa za ukoo wake zimepona. Na namna kama hiyo. Wako watu wanapenda masifa katika mambo mbali mbali mbali. Wengine unamuona yuko mzima smart, lakini akisifiwa sana tu anaharibika akili yake. Wako na wengine akilaumiwa sana anaharibika akili yake. Hawawezi kuvumilia mikiki mikiki. Kila mmoja na moyo wake. Lidafi mali liyatimi ilayhi, kwa ajili ya kumpa mali yatima, kumpa mali yake yatima. Yule yatima kama kafiwa na baba yake, alafu kuna mali imeachwa, tutamtizama anayo akili ya kuitunza ile mali, alafu ndo tutaanza kumkabidhi. Vinginevyo lazima ikasimamiwe, kwa sababu suala ni usimamizi. Ile mali akikosea kusimamia itapotea. Katolea mfano wa yatima tu, lakini katika masuala yote kwa ujumla wake, hata kwenye mambo ya ufalme wanatumia. Kwa mfano kafa mtu, alafu anayetarajiwa kumrithi mfalme ni mtoto mdogo au ni kijana, lakini anaonekana bado bisho, chekbobu chekbobu na nini, anapenda matanuzi na hivi. Wanamzuia wakati mwingine kumpa ufalme, wanamtafuta mtu mwingine, kama ni ami yake au babu yake au nani au mtu mwingine yote katika ukoo, anakamata ule uongozi. Yule anatangazwa kama ni mfalme, lakini mamlaka na uendeshaji unaendeshwa na huyu mwenye busara mpaka atakapotulia yule kichwa chake sawa sawa, anakabidhiwa mwenyewe. Inaleta maneno wakati mwingine, lakini wanafanya wote ufalme, kwa sababu wasema huyu kichwa chake kwa kupokea ufalme itakuwa tabu. Iko siku atavua nguo mbele ya kamera huyu mfalme mzima, eh? Kwani wanamuziki hawafanyi?
Kwenye majukwaa anasifiwa, atavua, anaanza kutoa kofia anatupa, anatoa t-shirt atavua, anatoa suruali anabaki na bukta atavua, mwisho anabaki na chupi. Watu wanashangilia, kisha data kwenye jukwaa yule kwa mashangwe na nini na kila kitu wanafanya. Sasa kwa hivyo huwezi kumkabidhi dhamana kubwa mtu ambaye akili yake inaweza kuchezewa na mashangwe kwa kiwango hicho. Na mali ni hivyo hivyo, na uongozi ni hivyo hivyo, na hata dhamana zetu sisi za kiwanachuoni huwezi tu kumkabidhi mtu yoyote. Mwingine anaweza kuwa nayo elimu lakini bado hajawa tayari kupokea hiyo dhamana. Kwa hivyo atachukua yale anayoyaweza kuyafanya, asiyoweza ayaache, washike wengine. Zote hizo ndio rushdi, eh? Tu huwezi kukimiliki mpaka iwe ama umekinunua au umegaiwa au umerithi, ziko njia zake. Sasa kuuza na kununua ni sababu moja ya kumiliki. Yule anayeuza anayeondoa mamlaka kwake kumpelekea anayenunua, na anayenunua anayapokea mamlaka kutoka kwa muuzaji. Kwa hivyo biashara ni sababu moja kubwa ya kuhamisha mamlaka kutoka mkono mmoja kwenda kwenye mkono mwingine. Hiyo ni sababu, haina shaka yoyote. Idha tawafarat shurutu, lakini yatakapokuwa yamepatikana masharti yake. Kuna masharti huko, kile kinachouzwa yule anayekiuza kiwe chake, si cha mtu mwingine, au kama cha mtu mwingine basi karuhusiwa yeye kukiuza. Yapo masharti ya kukamilisha hiyo sababu, na auze kwa hiari yake, sio kwa kulazimishwa, au labda kama kalazimishwa na mahakama kwa sababu ya madeni aliyonayo, huko kunaitwa kufilisika. Hiyo ni bankruptcy, kufilisika huko kupo kwa mujibu wa sheria, kunatambulika. Kishafika mahala mahakama inapiga tanji, kwa hivyo vinauzwa vitu. Lakini mara nyingi ukinunua kitu ambacho kimeuzwa na mahakama, kuna kuwa na uhasama baina yako wewe ulinunua na yule aliyefilisiwa. Ni yeye hafikiri kuwa mahakama ndio ilomfilisi, anafikiri kwamba wewe ulionunua ndio ulomfilisi. Na huu ni ujinga, kwa sababu mahakama ndio iliyoamua viuzwe vile vitu, sio huyo aliyekuja kununua. Na kama hakununua yeye, angeweza kununua mwingine. Sasa kuna mtu anafikiri kuwa ikitangaza tu mahakama vitu vya mtu fulani vinafilisiwa, vinauzwa, maanake watu wote hawatokwenda kuvinunua. Anaweza labda kushawishi ulimwengu mzima uache kuvinunua mpaka mahakama ikome kuvinadi vile vitu. Haitokei hivyo katika dunia. Watatokea watu wanakwenda kununua, alafu wewe unawafanyia chuki. Chuki gani? Kosa lako mwenyewe. Pambana na sheria, usipambane na mtu aliyokwenda kanunua kile kitu. Lakini wako watu namna hiyo wanafanya chuki juu ya yule aliyekinunua, wakati hakuna sababu ya kumfanyia chuki aliyekinunua. Huo ni ujinga tu. Wewe una tatizo lako mwenyewe la kisheria limekufikisha pale. Lakini kuna baadhi ya watu maskini wanasita, wanaogopa kununua vitu vya namna ile kwa sababu hawataki ile chuki na nini, eh? Lakini ukweli hakuna sababu ya kumfanyia chuki mtu aliyenunua kitu hicho, eh? Haya, twendeni. Kwa hivyo aliua kwa makusudi, na sheria ishamhukumu kifo na kumbaini kwamba aliua kwa makusudi, naye atauliwa kwa makusudi. Kwani huyo anayekuja kumuua kwa mujibu wa sheria anamuua kwa bahati mbaya au kwa kukosea, kwa kubahatisha? Si ajali, kwa makusudi. Kwa sababu naye aliua kwa makusudi, naye atauliwa kwa makusudi, lakini kwa utaratibu wa kisheria. Yeye aliua nje ya utaratibu wa sheria, yeye atauliwa ndani ya utaratibu wa sheria. Kaua kwa makusudi, naye atauliwa kwa makusudi, lakini atakapouliwa atauliwa ndani ya utaratibu wa sheria. Yeye aliua nje ya utaratibu wa sheria. Bisharti kaunihi, kwa sharti ya kuwa kwake huko kuua, amdan, ni kwa makusudi, udwanan, na kufanya uadui. Maanake yeye alipoua kaua kwa makusudi na kafanya uadui. Lakini atakapouliwa yeye hatauliwa kwa uadui, atauliwa kwa makusudi, lakini si uadui, kwa haki, kwa sababu yeye kaua. Kwa hivyo naye atafanyaje? Atauliwa. Na hapa nataka nidokeze jambo. Kuna fikra zimetembea sana katika jamii kwamba kisasi ni haki, lakini katika maana ya kwamba mtu kama mzee wake au mtu wake kauliwa naye akaue. Hatuzungumzi kisasi kile. Sisi tunazungumza kisasi kinachotimizwa kwa mujibu wa sheria, mpaka sheria isimamie jambo lile. Sio kuwa kwa kuwa huyu kamuua babangu basi na mimi natoka na kwenda kumuua. Kisasi hicho katika dini ya Kiislamu hakitambuliki, kwa sababu hicho hakiko kwa mujibu wa Sheria hicho kiko kwa mujibu wa nini? Wa imani zako wewe tu, zenu nyewe mitaani, huyu kaua na yeye kamua na yeye kamua, kuwekeana visasi bila ya kufuata sheria. Sasa kisasi kilichokuwa hakijafuata sheria hakitambuliki katika dini ya Kiislamu. Sasa je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamua nini? Hilo tunamwachia yeye. Kwa sababu wakati mwingine ni kweli kwamba mtu ameuliwa, halafu na huyu mwingine anakwenda kumlipizia kisasi yule yule aliyeua kweli kweli kabisa. Sasa sheria inakataa, kwa sababu hakuna mtu ana haki ya kujichukulia sheria mikononi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu je, ikoje? Yamo hayo tunayafahamu. Sasa mtu anaweza kukauliwa mzee wake na yeye hakukubali, akaenda kaua, kamua yule yule aliyemuua mzee wake. Lakini we sababu zile za kuuliwa mzee wako unazijua, huzijui? Kwa nini utumie nguvu zako mwenyewe mikononi, usitumie taratibu za kisheria? Wakati mwingine sheria yenyewe haituoni, sheria haitutetei, kwa hivyo tumekasirika na sisi tunalipiza, Na dunia inaingia vurugu kweli kwa mambo ya visasi. Sisi hatuzungumzii visasi vya aina hiyo vinapotoka nje ya sheria. Sisi tunazungumzia kisasi kinachokwenda kwa mujibu wa sheria, ambayo sasa kumekuwa na kesi, mahakama imesikiliza, imeona, imeamua. Hii ndio tunaizungumza hapa katika fani ya usul fiqh, na tanabahisha maksudi na ijua nchi yetu ilivyo na watu wetu walivyo, wanavyopenda kupotosha maneno. Unaweza kusema maneno hapa, mtu akasema basi Sheikh Msabbah anatetea jambo fulani. Si kwa kutetea jambo fulani wala jambo fulani. Mimi nazungumzia usul fiqh inaposema na sheria ya Kiislamu inavyosema. Sizungumzii visasi vya mitaani, visasi vya familia na familia, ukoo na ukoo, vile vyenu vya kupigana manati sivizungumzi vile, navijua vya kupigana manati na kupigana fimbo na nini, viko vingi tu. Jamii za wafugaji na wakulima huko wanalipizana visasi, wanapigana visasi vya aina ile, sivizungumzi. Siasa za kwetu hata Zanzibar zina visasi, sizungumzi hizo. Mimi nazungumzia kisasi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu inavyosema, na bila shaka na sheria za dunia vile vile, kwa kuko kesi fulani zinakubaliana kwamba lazima lifikishwe kwenye mahakama halafu liamuliwe kimahakama. Lakini kusoma Al-Fatiha ni sehemu ya sala yenyewe. Udhu unakuwa sharti, si nguzo, kwa sababu udhu uko nje ya sala yenyewe, si sehemu ya sala yenyewe. Qiyamu, kusimama katika sala ni nguzo, kwa sababu kule kusimama ni sehemu ya ile sala yenyewe. Lakini kutia udhu huko kama tulivyosema, au kukoga janaba huko, itakuwa si sehemu ya sala yenyewe, lakini ni sharti. Kwa hiyo sharti liko nje, nguzo iko ndani. Ndio mahanafi wanavyotofautisha mambo, na wametusaidia kweli kweli, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo inaonekana dhehebu la Abu Hanifa limefanya uchambuzi mrefu zaidi kuliko madhehebu nyingine. Kwa hivyo hapa imetusaidia, na ndio maana unapokwenda kwenye sheria za Kiislamu huwezi kuacha kuzisoma nadharia za Abu Hanifa, kwa sababu Abu Hanifa akajitahidi kweli kweli kwenye maeneo ya rai, katoa mwongozo mzuri. Kwa hivyo anasema ni hiyo faruknu farukuu, basi rukuu mfano ruknun fi salati, ni nguzo katika sala, li'annahu juz'un, kwa sababu hii juz'un minha, ni sehemu ya sala kule kurukuu. Wakadhalika alqira'atu fi salati ruknun, na kusoma vile vile katika sala ni nguzo, kama kusoma al-Fatiha na sura. Wal ijabu wal qabul, na kuwajibisha na kukubali, ruknul aqdi, ni nguzo ya mkataba wote. Haya maneno tumeyasema mara nyingi huko, lakini najua watu wengine hawadurusu, wengine wanasahau, watu wazima. Ijabu na kabuli ni nini? Ijabu ni lile tamko linalotoka upande mmoja kuruhusu jambo lifanyike, kama vile biashara, kwa yule muuzaji ndo anatoa ijabu kwamba nimeuza. Kabul ni neno la pili linalotoka kwa yule anayefanyiwa lile jambo au anayenunua, kwa mfano akasema nimenunua. Zile ndo ijabu na kabul. Na wazee wa zamani walikamata sana maneno, ilikuwa kama hujasema nimeuza, nimenunua, unaona kama hujafanya biashara. Nunua. Lakini ukweli ni kwamba si lazima kutumia maneno, hata hizi ishara tu zinatosha. Kule kwenye masupermarket ndo kunathibitisha. Mtu anaingia kwenye supermarket, Chinese supermarket la Machina kabisa, yeye Kichina hajui, na wale wa China Kiswahili hawajui, Lakini akifika sana kuta vile vikopo na nini vimeandikwa bei, anatia tia kwenye kile kibaskeli, anakwenda navyo vivyo pale, vinapitishwa kwenye mashine, pa receipt inatoka, anatoa pesa, anapewa change, anachukua mzigo wake. Nani kamwambia mwenzake nimeuza, na nani kamwambia mwenzake nimenunua? Hawajauziana wale.
Wameuziana. Hawa wanauza njugu hizi zilizowekwa kwenye minara hizi, ukifika pale unamwekea shilingi 100 na kupa, unachukua Au unachoma moja unaacha unaondoka. Kwenye kahawa wapi, sehemu chungu zima. Ijabu na kabuli katika masuala ya biashara hasa ndogo ndogo hizi hayazingatiwi sana. Yaani biashara kubwa kubwa angalau inakwenda. Na kwenye ndoa bila shaka hamwezi kukaa tu pale ukampa mkono na ukakupa mkono, maana nimekozesha nimeoa. Lazima yaje maneno pale ya kusemeshana, kwa sababu lile jambo kubwa katika maisha ya binadamu. Nayo kwenye ndoa kuna ijab na kabuli. Kwa hivyo hayo yote yapo. Ni maneno ya pande mbili ya kuonesha kuhamisha mamlaka au uhalali kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ya mseto na bokoboko. Bokoboko analiita mseto na mseto anauita bokoboko. Anaviona kitu kimoja. Na mwingine hatofautishi baina ya pilau na biriani, inachekesha kweli kweli. Yaani asiyeweza kutofautisha baina ya pilau na biriani huyu anachekesha kabisa. Lakini yule wa mseto na bokoboko kidogo afadhali, anaweza kufikiri ni mseto uliosagwa ukawa laini laini. Wako watu wanashindwa kutofautisha. Kuna mmoja anashindwa kutofautisha baina ugali wa muhogo na halua. Nimemkuta mimi anasema hii ni halua ina sukari, hii halua haina sukari basi, lakini zote mbili anaziona yeye ni halua. Sasa kama hujaweza kutofautisha mambo, huwezi kuwa mtaalamu wa jambo lolote. Kama utofautishi, nimekutana na mtu mimi hatofautishi baina ndevu na sharubu, nilicheka mpaka nikakaribia kugaragara. Hizi sharubu anaziona ndevu. Sasa hayo ni mashaka. Ukiwa huwezi kutofautisha mambo, huwezi kuwa mtaalamu wa jambo. Ili uwe mtaalamu lazima utofautishe nini? Utofautishe mambo. Haya, kwa hivyo anakuja anakuambia alfarqu, tofauti baina rukni wa sharti, baina nguzo na sharti. Yatawaqafu wujudu shay'i ala kulli min arrukni wa sharti, hutegemea kuwepo kitu kwa kila moja miongoni mwa nguzo na sharti. Kwa hivyo nguzo na sharti ni mategemeo ya jambo lolote. Kila jambo lina nguzo linaloitegemea na lina sharti linalotegemea. Illa, isipokuwa anna rukna inda alhanafiyati, kwamba nguzo kwa watu wa madhhabi ya Abu Hanifa, watu wa mahanafi, huwa ma yatawaqafu alayhi wujudu shay wa kana juz'an min haqiqatihi. Piga mstari kuanzia wa kana juz'an min haqiqatihi. Rais anayeingia, ingawa rais anayetoka kama akigoma kukabidhi nchi atakabidhiwa yule rais anayeingia na jeshi, atakabidhiwa na vyombo vya dola. Lakini ni jambo muhimu sana mapokezano baina anayetoka na anayeingia, hata kama ni wa chama kingine. Lakini nchi za Kiafrika wakati mwingine zimekuwa zina matatizo baina alijabu alqabul katika masala hayo ya urais. Anayetoka mara nyingi hakubali kutoka, anayeingia naye anaingia kwa kulazimisha, yanakuwa mashaka. Lakini inapatikana salama sana inapokuwa mapokano hayo yanafanyika baina ya marais wawili ambao wanatoka kwenye chama hicho cho kimoja, kwamba yule anayeondoka ni wa chama kile kile na yule anayeingia ni wa chama kile kile kile, inakuwa rahisi. Lakini kama anayetoka ni wa chama kingine na anayeingia ni wa chama kingine, kwa bara la Afrika kuna maeneo hawafanikiwi sana, kuna maeneo wanafanikiwa. Hizo nazo ni ijabu na kabul kwa namna yake. Haya, washa, lakini qiyamu kiko ndani ya sala. Kwa hivyo qiyamu kitakuwa rukni, udhu utakuwa sharti. Fataharatu shartun fi salah, basi tahara ni sharti katika sala. Wa hiya amrun kharijun, na ni jambo liko nje anil haqiqati, na ule ukweli wa sala yenyewe. Wa hudhuru shahidaini shartun fi zawaji, na kuhudhuria mashahidi wawili ni sharti katika ndoa. Wa ta'yinu aliwadaini, na kubadilisha kuainisha vibadala viwili fil bai, katika biashara shartun. Wa kilahuma, na yote mawili kharijun anil aqdi, yako nje ya mkataba. Hapa narudia kidogo. Wa hudhuru shahidaini, na kuhudhuria mashahidi wawili shartu ni sharti fi zawaji, katika ndoa. Lakini mashahidi wale wawili hawamo ndani ya ule mchakato wenyewe wa ndoa, na hata kusema hawasemi pale kwenye mchakato wa ndoa, si wapo tu pale, labda katika kujaza ile fomu kule ndo kuna sehemu ya shahidi anatia saini. Tumefahamiana, wao kazi yao kusikiliza tu na kuangalia basi, lakini mkataba wenyewe wa ndoa unakwenda pale, wao kazi yao kushuhudia tu na kusikiliza. Hakuna anayefanya ijabu wala anayefanya kabul pale. Kwa hivyo wale ni mashahidi wawili, lakini wako nje. Wa ta'yinu al-iwadaini, na kuainisha vibadala viwili, yani katika kuuza. Maanake kuuza ni kubadilishana.
Sasa lazima ujue ninachotoa mimi ni nini na ninachopewa mimi ni nini. Kila mmoja ajue hivyo. Sasa usiuziwe mbuzi kwenye gunia. Kafungwa unasikia tu mee, mna mbuzi humu mee. Ukikutana na madami si kama kakaangu Walidi pale, anaweza akakuuzia mlio. Akakuuzia mlio, pengine karikodi tu ile sauti pale, pengine kimetiwa kitu pale kinatoa sauti tu mee, mee. Afu watu wamepanga kule mawe na nini kama mbuzi. Akakukabidhi na wewe ukatoa 100,000, watu wakaondoka. Usiuziwe mbuzi kwenye gunia. Lazima uainishe, na uziwa mbuzi huyu hapa ndo nauziwa mimi. Na yule anayepewa zile pesa, nalipwa pesa hizi hapa. Azitizame zile. Vinginevyo wanapewa burungutu la ovyo. Zamani wakitengeneza watu juu noti moja, chini noti moja, katikati makaratasi. Halafu zinafanywa kama karata hivi hizo. Laki hiyo tushahesabu, unakabidhiwa, kumbe ni 20,000. Juu 10,000 wamekupambia. Juu wamepambia na chini chini ukoko, juu matandu wamekupiga kitu. Sasa lazima ujue unachokitoa na kile unachokipokea katika biashara. Ndio ta'yinul iwadhain. Tumefahamiana? Hata katika ndoa wanasema ni sharti vile vile la kujua kwamba nani anayeoa na nani anaolewa. Yule anayeoa ajue nakwenda kumuoa nani, na yule anayeolewa ajue naolewa na nani. Kama kuna mapacha je? Wewe unakwenda kuoa lakini wako mapacha, au wewe unayeoa una mwenzako pacha. Sasa anayeoa nani? Asijekuwa anapigwa kwa zamu mtu. Mchana kaingia huyu, usiku kaingia yule, itakuwa balaa. Lazima taayinu. Iko mmoja alisema, mwanamke mmoja aliposwa lakini mapacha, akasema nataka huyo aliyenioa kabla hajaniingilia nimtie kovu. Alafu tena siku zote ndio namtambua akija, kovu yangu hii hapa. Taayin, kwa sababu ya kumainisha. Kuainisha vibadala viwili ni kitu muhimu muhimu sana. Kwa hivyo katika biashara na mambo mengine yote. Fil bai'i shartun, katika biashara. Wa kilahuma, na yote mawili haya ni kharijun anil aqdi, yametoka nje ya mkataba. Kwa mfano unasali halafu hukurukuu, umetoka tu moja kwa moja baada ya Al-Fatiha na sura yako umekwenda kwenye sijida. Kama hujawahi kuja kuiwahi rukuu yako, sala yako itakuwa imefanyaje? Imebatilika. Na kwamba lazima urudi kwenye kurukuu, na yale yote uliyoyafanya kabla ya kurukuu hayamo, hayatohesabiwa, uyafanye tena, kwa sababu ile ni nguzo. Ukiacha itapelekea kubatilika. Tumefahamiana? Ama alkhalalu fi sharti, ama pengo katika sharti, ai fi wasfi alaqdi, kwa maana katika maelezo ya mkataba wenyewe, alkharij an haqiqati, lilotoka nje ya ukweli wake, yuaddi inda alhanafiyati ila fasadi alaqdi, inapelekea kwa mahanafi kuharibika. Kwa nini? Kwa huo mkataba, lakini si kubatilika. Mahanafi kidogo hapa wamekuwa na istilahi yao peke yao. Wao wanaona ukipungukiwa na nguzo jambo lako limeharibika lote, batil halifai. Lakini ukipungukiwa sharti halijabatilika lote, limeharibika tu kidogo hivi, linaweza kurekebishwa. Ndo mtazamo wao. Lakini mtazamo wa jamhur waliobakia wote, kwa maana ya Shafi, Hanbali na Maliki, ikiwa sharti limeharibika, ikiwa nguzo imeharibika, jambo lishakuwa batili, ulianze upya lote. Mahanafi wanatofautisha, wanasema ikiharibika nguzo anza upya, ikiharibika sharti karabati umo kwa umo. Labda nitoe mifano ndo tutaelewana. Mtu anaweza kuwa alikuwa anataka kupika wali wa maji, yani wali usotiwa mafuta wala usotiwa tui la nazi, halafu ukamshinda, anaugeuza uji, unakuwa uji wa mapande, uji wa mchele, anaongeza maji mengi na chumvi. Saidi anajua mambo ya jikoni Unageuka uji wa mapande basi, kwa sababu alitaka kupika ubwabwa ukamshinda, anageuza uji wa mapande, lakini bado kinabaki kuwa ni chakula, haendi kumwaga. Na mwingine alitaka kusonga sembe, alitaka kusokota sembe likamshinda, basi anaongeza sukari na maji, unakuwa uji wa sembe. Uji, anapiga uji, anageuza pale pale, katoka huko anakwenda huko. Sasa wao mahanafi wanaona hivyo kwamba jambo likipungukiwa kwenye sharti unaweza ukalikarabati likenda katika utaratibu mwingine, lakini si kwamba limeharibika kabisa. Lakini madhehebu zilizobaki zote zinasema hapana, ukishakukosea sharti Basi halitengenei tena hilo, lazima lianze upya. Sema kipengele hichi kitafafanuka zaidi kwenye mambo yanayokuja mbele huko katika ufafanuzi wa hukumu mbalimbali atakapoonyesha Mahanafi wamepita vipi na Jamhuri wamepita vipi. Katika baadhi ya maeneo anaweza akasema wa shurutu zawji liiqa'i talaqi ala zawjati, na vile vile mwanamme kuwekewa masharti ya kutoa talaka kwa mkewe, inawezekana hiyo, lakini kwa kukubali mwenyewe. Sasa wako watu wanafika mahala wako ovyo katika utoaji wa talaka. Sasa mtu keshampa mkewe talaka ya kwanza, alafu anajuta akamrudia, akampa ya pili anajuta akamrudia, anaogopa sasa hii ya tatu kutoka. Kutoka naye mwenyewe ni mwepesi. Unajua wanaume wengine ni wepesi, anatoa talaka kwa jambo la kijinga jinga tu, kwa mahasira. Zinakuja kwangu baadhi ya kesi namna hiyo, na washauri na wanafika kwenye mahakama wanafanikiwa. Unaambia sikiliza, kama ushatoa talaka mbili na unajiona utatoa ovyo, nendeni kwenye mahakama au kwa mwanasheria yote, kaandikeni mkataba kuwa mimi kuanzia leo sitompa talaka mke wangu mpaka tutakapofanya vikao vya kifamilia pande zote mbili. Ukishakujifunga hivyo kisheria, haki yako mwenyewe, lakini umejizuia. Kwa hivyo sasa ikisha kutokea tatizo unasema tuite kikao cha wazazi, kwani kuna hoja gani ya msingi? Sijamfumania, hajanifumania, kuna haina haja bwana. Unaona, utarudi nyuma. Lakini likiwa kubwa utasema hili lazima nimwache, utaitisha kikao. Kwa hivyo ujifunge wakati mwenyewe ukijiona kwamba hutumii vizuri mambo. Kama yule mtu ambaye akitoka na pesa basi anatumia sana, dawa yake asitoke na pesa, au atoke na nauli tu, akitumia atarudi kwa miguu na ATM aiache nyumbani kadi yake. Hivi kila mtu ajibane mwenyewe kwa mujibu wa hulka yake mwenyewe. Kwa hiyo ni shartun jali, unaweza ukawekeza sharti kama hilo.